Yes, basi nikukaribishe katika kipindi hiki hapa cha michezo hapa Gibson Paul TV, na leo tupo na wachezaji wawili ambao ni Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza ambao hadi hivi sasa katika timu zao wameleta gumzo, hususan timu ya Simba na timu ya Yanga ambapo zinapoenda kukutana katika nusu fainali ya Azam Federation Cup, shirikisho, kombe la shirikisho la Azam nusu fainali. Basi mengi yameibuka kutokana na wachezaji hawa kutokea. Sometimes vitu hivi huwa vinatokea kwa lengo la kuwapa pressure upande wa pili au mwingine, yani nikimaanisha inakuwa ni kama tuliza maboya, yani kama wanapiga mikwala. Nyie mtaenda mnajiamini, mnasema kwamba hamna wachezaji, mwisho wa siku mnawakuta wanaingia humo. Lakini tukianza na swala zima la Clatous Chota Chama ambapo tunafahamu alifiwa na mke wake, ilikuwa mnamo mwaka 2018 19 ya alifiwa na mke wake. Ilikuwa ni tarehe kama inasemekana ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa 5 2022. Basi hivyo basi anakwenda anarudi huko kwao ili kusudi akashirikiane katika kumbukizi ya mazishi. Lakini ni vitu vingi ambavyo hatufahamu kwamba je, kama uongozi wa Simba ulikuwa unafahamu hilo, kwa nini ulimruhusu aweze kufika hadi Mwanza? Hilo majibu hatukupata. Lakini mambo mengi tulipata kujuzwa na ilionekana kwamba inasemekana kwamba Clatous Chota Chama yeye aliamua kuondoka kambini na kwenda kurudi Dar, na sababu zilizotoka zilikuwa ni kwamba sababu ilikuwa kwamba bado hajapona majeruhi yake, yani majeruhi bado yuko, hali yake haipo vizuri, hivyo hawezi kucheza. Tuje upande wa pili, upande wa Saido Ntibazonkiza. Upande huu wa Saido Ntibazonkiza nao pia ni upande ambao unaleta mashaka kabisa, hususan upande wa kocha na Ntibazonkiza mwenyewe, ambapo inasemekana alitoroka kambini bila kutoa taarifa, kuondoka sehemu isiyojulikana bila taarifa. Hivyo basi ikawa imepelekea uongozi na kocha wakasema kama yeye ameamua kuondoka bila kutoa taarifa, hivyo basi hatumuhitaji. Basi yeye Ntibazonkiza yeye aliamua kuondoka na akawa ameelekea, anasema anaelekea huko anaelekea nchini kwake ili kuweza kujiandaa na mashindano hayo ambayo yanafuata sasa. Lakini katika ukurasa wake Saido Ntibazonkiza aliweza kuposti na kusema kwamba anaheshimu sana mchezo huu wa Simba na Yanga wa leo, hivyo basi atasubiria kwanza mchezo uishe halafu aweze kuzungumza kitu. Hii ni mambo ambayo inaonyesha kwamba tunaweza tukawa tupo tunatufahamu, kumbe tupo kwenye track, tuna track na tunazungushwa tu kama CD inavyozungushwa, hatufahamu katika michezo. Sasa katika michezo kama nilivyokujuza mwanzo kwamba michezo ni michezo, michezo ni michezo na michezo ni akili siku zote, kwa sababu wachezaji wote wapo vizuri, kila kitu kipo sawa kabisa. Lakini kama wewe ukiwa una bunduki halafu na mwenzako ana bunduki, hivyo basi mkitaka kuuana hapo, kinachotegemea hapo sasa ni mtumia akili. Utatumia akili gani ili uweze kumuua? Hicho ndicho ambacho unakifanya ili kusudi kuweza kuchanganya maboya, ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa kwa upande zote mbili. Kwa hivyo mimi nitaka nikujuze kuhusiana na hayo kwamba huenda tutegemee katika mchezo wa leo Simba na Yanga kuweza kuwaona katika kikosi kabisa, huenda wakakaa benchi kama sabu, halafu kipindi cha pili wakaweza kuruhusiwa kuingia kabisa bila shida, bila shaka. Hao ni mambo ambayo huenda tukayapata kuyaona katika mchezo wa leo. Basi mimi sina la ziada, nasema asante. Jina langu naitwa Gibson Paul, asante.